Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Langu jina ni Alex Mavindi. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho kamera ya mwandishi siku hii ya leo imeweza kukumulikia. Na leo kamera yetu mwandishi imemulika kunako viunga vya Dar es Salaam Young Africans, ambapo hapa inakutana kocha, lakini si kocha tu, inakutana Clement Mzize ambaye yeye ni moja ya washambuliaji katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kunani huko? Kabla sijakuletea yote ni kwamba kocha anasema Mzize anajua boli, ila tatizo liko hapa na tatizo lake ni hili hapa. Sasa kabla sijakwenda kuambia ni tatizo gani ambalo linamsibu Clement Mzize, basi hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Sasa kwa muda huu ungana nami na nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri ili niweze kuletea undani wa taarifa hii ya kwamba kocha anasema Mzize anajua boli ila ana tatizo hili hapa. Ni tatizo gani? Ni hili hapa. Habari kamili ni kwamba kocha mkubwa na wa Dodoma Jiji Francis Baraza amekiangalia kikosi cha Yanga na kukiri hakuna wa kukizuia kubeba ubingwa, lakini akasema striker chipukizi wa timu hiyo Clement Mzize anajua sana boli, ila ana tatizo moja tu la kukosa utulivu anapokuwa mbele ya lango na kutakiwa alirekebishe awe mtamu zaidi. Akizungumza na gazeti la Mwana Sports, Baraza alisema Mzize ni mchezaji mzuri na mkubwa kama atafanyia kazi mambo kadhaa, na nikinukuu anasema sioni akicheza Tanzania, ni mchezaji mzuri. Kwanza anatakiwa kufanyia kazi suala la umaliziaji, na mshauri aangalie video za mchezaji wa zamani wa Manchester United Javier Hernandez ama Chicharito na kujaribu kufanya mazoezi ya kufunga akiwa mwenyewe bila kipa langoni, alisema Baraza, na kuongeza Mzize ni mshambuliaji mzuri, aache kukokota sana mipira. Anafanya hivyo kwa sababu ana nguvu na uwezo wa kusumbua mabeki. Shida ni moja tu katika kumalizia. Ukiangalia kwa washambuliaji waliopo msimu huu, yeye ndiye aliyetengeneza nafasi nyingi. Mwisho wa kumnukuu Baraza. Sasa Baraza alisema hakuna mshambuliaji aliyetengeneza nafasi nyingi za kufunga kama Clement Mzize akiwa ndani ya boksi, ila shida ni kukosa umakini wa umaliziaji, na kwamba akiongeza ubora zaidi katika kumalizia atatisha kwa nafasi anazozipata. Alisema ili Mzize aweze kuwa bora anatakiwa kukaa kwenye maeneo na kutumia nafasi bila kutafuta ushindani na mabeki ndani ya 18, huku akikiri kuwa endapo atafanyia kazi mambo hayo anamuona akiondoka Tanzania. Sasa nikinukuu anasema kwamba Mzize akifanyia kazi hayo mambo niliyoyasema hapo, sioni akicheza soka la Tanzania, na mimi nipo upande wake siku zote. Nampongeza kocha Miguel Gamondi kwa kuendelea kuamini katika kipaji hicho kwa kumpa nafasi, alisema na kuongeza. Licha ya mashabiki kumzomea kutokana na kukosa nafasi, lakini Gamondi amewapa kisogo, ameendelea kumpa nafasi na anafanya vizuri. Juzi katuadhibu kwenye mechi ya kombe la shirikisho, ameukokota mpira katikati ya mabeki na kufunga. Ni mchezaji mwenye nguvu na anajiamini, alisema. Mwisho wa kumnukuu. Sasa tukiangazia katika swala la kuipa ubingwa Yanga, anasema katika hatua nyingine, Baraza alisema Yanga ina timu iliyokamilika kila eneo, huku akitaja mchezaji mmoja kila nafasi kuwa wana kila sababu ya kuipa ubingwa timu.
Tumekutana na Yanga katika mechi za ligi na FA zote tumepoteza licha ya kucheza mchezo mzuri dhidi yao. Sababu kubwa ni kutokana na namna walivyo na wachezaji wazuri na wazoefu, alisema kocha huyo wa zamani wa Biashara United na Kagera Sugar, na kuongeza kuwa na nukuu, anasema Yanga wana Djigui Diarra langoni, ni kipa mzuri na mzoefu, Ibrahim Abdalla ama Baka beki mzuri, Khalid Aucho na Jonas Mkude eneo la kiungo wote ni wazoefu na wanaipambania timu kuhakikisha inapata matokeo. Ukiachana eneo hilo ambalo kwa kiasi kikubwa limefanya kazi nzuri kumlinda Diarra kipa, pia wana Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Mzize ambaye licha ya uchanga wake lakini anakomazwa na ubora wa wachezaji anaocheza nao. Wameshajijenga kitimu na ndio maana tunashuhudia kama timu zinafungwa mabao 5-0, na zisipoangalia na kujiimarisha zaidi kuna timu zitafungwa mabao 7, kwani muunganiko wa timu hiyo sioni watu wa kuwazuia kutwaa taji la msimu huu. Hiyo ndio taarifa ama habari ambayo tumekumulikia siku hii ya leo kuhusiana kile ambacho amekiona kocha Baraza kuhusiana na Mzize, na kukiri ya kwamba Mzize anajua boli, Mzize yuko vizuri na Mzize yeye anashindwa tu kuwa makini pale ambapo anakuwa karibu na kipa, lakini amemshauri kwamba aache kukokota mipira sana, bali ahakikishe kwamba anafanya kile ambacho mshambuliaji anatakiwa kufanya. Ndipo ambapo akamtolea mfano Chicharito kwamba aende kuweza kumwangalia Chicharito kile ambacho alikuwa akikifanya pale ambapo anakuwa na kipa. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba haikupiti taarifa ya aina yoyote ile. Sasa bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Asante na kwaheri.